Imechukua muda, lakini niwapongeze sana na naomba mjipigie makofi kwa sababu huenda msingekuwa na hilo vuguvugu, msingekuwa mnaziuliza ofisi husika mara kwa mara, huwezi kujua. Na nadhani kelele ya mkoa imemfikia vizuri Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa sababu alipita maeneo haya, anajua ni maeneo yenye potential kubwa, na kama tutaboresha na kuimarisha rasilimali watu katika maeneo haya, mimi nina uhakika na kama ambavyo Tanzania mwingine wote atakuwa kuwa na uhakika kwamba mkoa wa Njombe na mikoa jirani itachangia kwa sehemu kubwa katika maendeleo ya uchumi na kijamii katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa baada ya kupata maelekezo kutoka serikalini tarehe 21 Novemba, sisi chuo tuliwasiliana na uongozi wa mkoa na tunashukuru ulipokea yale maelekezo vizuri, na tukaomba tuje hapa mkoani, na tulikuja tarehe 6, na hatua ya kwanza kabisa ilikuwa ni lazima tuone maeneo ambayo mkoa unayatoa na kuyapendekeza kwamba yatumike kwa ajili ya kuanzisha kampasi ya Chuo Kikuu cha Dodoma katika mkoa wa Njombe. Tunafurahi kwamba mkoa na uongozi wa mkoa ulikuwa tayari umeshafanya kazi yake, na tulionyeshwa maeneo matatu, tulipitia maeneo matatu. Baada ya kuyaona maeneo haya matatu tulionyeshwa na uongozi wa mkoa, tuliwaambia kiutaratibu inabidi tukatafakari, halafu tutakuja kuwasilisha mapendekezo yetu kuhusu maeneo haya. Sasa naomba kwa heshima, baada ya kurudi chuoni katika management tulifanya majadiliano tukizingatia kwamba vigezo vya mradi kwa maana ya World Bank na serikali lazima vizingatiwe, na tumekuja na mapendekezo mawili. Nitasoma polepole ili nieleweke vizuri hapa, kwamba tunajua kwamba tumepewa taarifa mwaka huu na muda kama alivyosema Mtitu sio mrefu sana. Kwa hiyo swala la wapi campus inatakiwa iwepo ni lazima iwe katika eneo ambalo kwanza halina mgogoro wowote, pili hati itapatikana kwa haraka. Tulionyeshwa na viongozi kwenye idara ya ardhi kwamba tayari michoro ya eneo hili iko tayari, imetayarishwa, lakini kukamilika kwake sasa kulikuwa kunategemea weather. Sisi kama chuo, kwa mujibu wa miongozo pia tulionayo ya kuanzisha vyuo, tutaona inakidhi vigezo, lakini kwa kuzingatia muda, sisi kama management ya chuo tunapendekeza kwa mamlaka na uongozi wa mkoa wa Njombe kwamba makao makuu ya campus ya Chuo Kikuu cha Dodoma mkoa wa Njombe iwe katika ile eneo lililopo mjini. Na ninaweka msisitizo wa makao makuu ili ninalosema ya pili nayo ieleweke, kwamba tunaanza campus ya chuo. Kihistoria vyuo huwa vinaendelea kukua na kuongezeka kuliko maisha ya mwanadamu yeyote. Tuna vyuo vina miaka zaidi ya 500, vilianza kama campus, vingine vilianza kama vituo. Na kwa hiyo na kwa jinsi ambavyo mkoa huu na mikoa ya jirani inavyohitaji kuwa na uwanja mpana wa kuelimisha vizazi vyake na watoto wake, tunapendekeza na tuna imani kwamba kikao hiki na uongozi wa mkoa utaridhia lile eneo lililopo katika kijiji cha Ihalula lenye ekari 320 pia litolewe kwa ajili ya ujenzi Wa campus ya Chuo Kikuu cha Dodoma katika mkoa wa Njombe. Kwa sababu gani? Programu ambazo tunategemea kuzianza hapa ni zile ambazo zinaakisi shughuli za kiuchumi na kijamii za mkoa huu na mikoa jirani.
Niombe tu kusisitiza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia kampasi hii ambayo tunatamani hata kesho ianze kujengwa kwa sababu inatengewa la fedha tayari. Atasema makamu mkuu wa chuo hapo, Dola milioni 8 si nyingi hizo, na ni kwa kianzio. Mwezi Mei mwakani tunafanya kitu tunaita tathmini ya kati ya utekelezaji wa mradi tukiwa na wenzetu wa Benki ya Dunia. Moja kati ya matarajio ni kuomba additional financing. Tutapata. Kwa hiyo nina imani tutaendelea kuongeza. Kikubwa kuliko yote, tunaomba ushirikiano wa mkoa, tunaomba ushirikiano wa wananchi ili UDOM wasikwame. Mradi huu ni wa miaka 6, 2021 na 2026. Chuo kinatakiwa kiwe kimesimama, kinafanya kazi. Na niwaambie tu kwamba 2025 tunapoenda kwenye uchaguzi, tumehimiza taasisi nufaika na mradi huu zihakikishe mradi umekamilika.
Lakini utaona watu wote wanakompiti watoto wao kusoma kwenye mikoa fulani, hata kama shule hizo sio shindani, lakini wana imani na aina ya mikoa. Na ukiangalia mikoa hiyo inayo perform pia kwenye elimu, hata uchumi wao pia unafanya vizuri. Kwa hiyo kama tunafanya matayarisho ya Njombe kuwa mshindani kwenye uchumi, tusingeweza kukwepa mkoa wa Njombe kuwa na package ya chuo kikuu. Na ujio wa chuo kikuu unauweka mkoa wetu kwenye ushindani na mkoa wowote. Na naamini kwamba hata milango sasa ya shule shindani kwenye mkoa itafunguliwa, na hata watu ambao wamewekeza kwenye mashule na kwenye sekta zingine, hasa uwekezaji wa sekta binafsi. Naamini kwamba sasa baada ya UDOM kuweka hapa campus, uchumi wa mkoa utakuwa stimulated, lakini pia na sekta binafsi ya kwetu itakuwa, kwa sababu hawa wanaokuja kufundisha wanahitaji pia watoto wasome sehemu nzuri.